SeNkoLink, kama mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata video zetu kipindi tunazo upload. Katika video ya leo tutakuja kuangalia namna gani ya kuinsert picture katika Excel. Watu wengi wanaweza kawa wanapata shida kwenye ku insert picture katika Excel ili iwe na tuseme na specific size, let's say ni specific shape. Sasa twende tukaangalia namna gani au njia gani rahisi ya kuweka ya kuinsert picture katika Excel. Kwa tutakuja hapa, tuta search Excel yetu, tutafungua Excel yetu kama unavyoiona hivi. Mimi nitatoa hizi grid. Nitatoa hizi grid kwa kuingia view hapa, nitatoa grid itakuwa kama hivi. Sasa njia rahisi ya kuinsert picture katika Excel ni naweza kwa kutumia shape. Kwa hapa tutakuja tuta insert shape, utachagua mwenyewe shape ambayo unaitaka. Mfano kama mimi nataka shape hii hapa, picha yangu iwe na shape kama hii. Let's labda nataka ziwe mbili, tutaweka nyingine hapa. Kuvuta kama hivyo maana yake ni unabonyeza, una hold CTR alafu una hold left click alafu unaichezesha wenyewe unavyotaka. Let's labda ziwe tatu hapa, lakini hii moja tuweke iwe kubwa kushinda nyenzake. Hapa hivi unao uwezo wa kusema kwamba hizi ziwe tu empty kama hii, yani zisiwe na background color, filling ziwe no filling here. Kwa kama hapa tutatoa hizi, tutazitoa hizi filling hapa. Sasa mfano tunaenda bado tuka download picha yoyote, download hapa, download picha yoyote, let's labda cover ya movie yoyote, movie cover photo, mfano labda hii hapa. Tuingie hapo kwenye image hapa, mfano kama hii tu download hapa, save as image, kwenye download hapa, tuiweke hiyo ya kwanza, tuangalie angalie nyingine, lakini kama ukiingia Pinterest huko utakutana na cover nyingi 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 au picha nyingi nyingi ambazo uta download hizo wewe unavyozitaka. Mfano kama mimi download hiyo yenyewe labda na nyingine hii hapa. Hii hapa. Sasa wewe uta download movie ambazo paka movie tena. Sorry. Uta download picha ambazo unazitaka uziweke kwenye Excel. Mimi download hizo hapo. Kwa hapa maana yake utaenda kwenye shape yako kama hii. Kwenye shape yako kuna njia ambayo uta right click, utaenda hapa kwenye filling au utagusa tu shape yako, alafu utaenda hapa kwenye hiki icon hapa kitabu kitakuwa kimeandika shape. Uta click hapo. Ukiklik hapo utakuja hapa kwenye shape filling hapa. Shape fill utachagua nini? Utachagua picture. Maana yake utaingia kwenye kompyuta yako au unaweza ukadownload online. Kwa kuwa mimi hapa nimeunganisha na internet, naweza nika download online. Maana yake hapa hiyo picha inakuwa za same exact as a nini as a shape the way ilivyo. Mfano kama hapa let's say labda tuiguse, tunagusa hii, tuende labda hapa labda tu download picha online hapa. Tuseme hapa labda tuangalie online picture kama atatuletea. Tutasubiria hapo. Hiyo itakuwa inakuwa powered by kama nataka labda basketball hapa. Mfano kama hii hapa hii. Una download hizi ukiwa na MB. Kwa hiyo unakuwa una insert automatically kabisa, yenyewe inakaa kama hapo unavyoona hapo. Na huku pia, huku sasa tuingize picha yetu na right click, tunaenda hapo kwenye fill, tunachagua picture. Tunaingia hapo kwenye let's say labda hii hapa. Tuna insert. Hii inakuwa sawa na ile ya kwanza na hiyo hapo. Kwa tuchague nyingine. Kwa hapa maana yake ni kwamba hata yule mtumiaji ambao let's say labda umetengeneza mfumo wako labda wa matokeo, maana yake hata yule mtumiaji unayempa ana uwezo wa kuinsert na yeye picha kama labda kuweka logo yake ya shule na nini na kadhalika. Maana yake nini? Hata kama hii ukija ukailock, maana yake tuseme labda tuilock hii cell hapa, tuilock hii sheet, tuilock hii sheet hapa, tulock kawaida vile kama watu wengine wanavyolock. Mfano hapa tunailock, si ndio? Ilock maana yake hana uwezo wa kubadilisha hizi picha, lakini hapa wakati una lock kuna sehemu ya kuchagua kwamba hawe na uwezo wa kuedit kuna hizo hizo tunaziita object hizo. Kwa tunaambia edit scenario na edit object. Na naandika password haraka haraka mpaka nakosea. Haya, mfano hapa sasa anao uwezo wa kufanyaje? Wa kuedit hizi, japokuwa hii sheet hapa tumeilock, yani sehemu nyingine huko hana uwezo wa kufanya chochote, tumelock. Lakini hapa anao uwezo wa kubadilisha hii picture hii. Akasema bana, anaingiza picha nyingine, labda tuingize labda online tena, download picha nyingine online hata moja. Chukua labda birthday cake. Hapa ndo zile mfano nataka kuingiza icon, nitarekodi video nyingine jinsi gani ya kuinsert icon katika Excel yako. Hapa anao uwezo wa kubadilisha hapa, akaweka logo, akaweka nini, hivyo. Au hapa akaja akachange, lakini sehemu nyingine anakuwa hana uwezo wa kuchange. Let's say labda tuingie hapo kwenye desktop hapo, labda tuweke hizi cover post za kwangu mimi za kwenye website. Unaona zile inavyoonekana. Hii ndio njia rahisi ya kuinsert picture katika Excel. Video inayofuata tutaangalia namna gani ya kuweka icon katika Excel. Kwa video hizi nzuri, usisahau kucomment, kulike, kushare na watu wengine waweze kujifunza. Tukutane katika video ijayo. Asanteni sana.